Kipi labda?
Tumshawishi tumuibie mali zake.
Mali?
Eh.
Unajua uchungu wa mali jinsi ulivyo?
Ndiyo.
Unafahamu vizuri uchungu wa mali jinsi ulivyo?
Na ufahamu.
Lengo lako ni lipi hasa?
Hivi wewe unajielewa kweli wewe mlinzi?
Nina akili timamu.
Unajielewa vizuri?
Na ndio maana bosi akatokea kuniamini.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Ndio maana wewe utakuja kufa maskini.
Ni heri maskini aliye shujaa kuliko tajiri mpumbavu kama wewe.
Sikia nikwambie, wewe mlinzi, mimi nataka nikusaidie maisha, tupole mali za bosi wako, unakataa. Wewe utakufa maskini.
Kwa hiki ambacho umekizungumza kwa dakika hii na sahihi, sitatokea tena kukuamini. Toka hapa mpuzi.
Kama umekuja kufanya kazi, fanya kazi iliyokuleta, sio familia. Sawa? Na kuhusu hilo swala, takuongezea mshahara. Sio kanauzia tena familia.
Aya, asante, lakini samahani. Kwa ushauri wangu, ungekuwa hata na mtu wa karibu ambaye hata ukipata shida unakuwa unamuelezea, yani jambo lako linakuwa la kwake, la kwake, la kwako, mnakuwa mnashauriana vitu vingine zaidi.
Oh, mtu wa karibu. Mwanamke au mwanaume?
Hata iwe mwanamume, hata iwe mwanamke. Wote sawa.
Basi, Nimekupa upendekezo, nitafutie wewe.
Nikutafutie mimi?
Unajua mimi sina muda wa kwenda kutafuta mtu wa karibu yangu kwa sababu unavyoniona naingia usiku na kuja asubuhi, naingia usiku na kuja asubuhi. Kwa hiyo muda wa kutafuta mtu wa karibu yangu mimi sina, labda nitafutie wewe.
Na hata wafanyakazi wenzako hamna?
Ha! Unasikia? Nenda basi kwa naye chakula.
Sawa, samahani kwa hilo bosi wangu.
Haina shida.
Ah.
Oh. Yaani oh, mwana familia. Familia imekujeje tena kwangu? Oh, mara mtu wa karibu. Ah, yaani kuna mazingira fulani napitia, naona kuna ugumu sana. Yaani kama ndo unakuwa hivi, mtu anakuja unamwajira na kulizia familia, au anaishi upweke sana. Au nimtafutie kijana wa kukaa naye hapa nyumbani. Nachoka sana.
Naam.
Ah, za tangu jana.
Aise ni nzuri sana.
Ah, kaka.
Naam.
Bado upo?
Bado nipo, bado nipo. Mungu anajalia miaka 6 hii bado nipo.
Aise, hongera sana.
Bado nipo, niko na bosi wangu hapa.
Bwana, jana nilikwambia bosi kaniambia nirudi leo.
Ndiyo, nakumbuka sana.
Nakumbuka?
Nakumbuka.
Ah, sijui bado yupo.
Yupo.
Hajaenda mishemishe?
Bado hajaenda. Atakuwa alikuwa amekusubiria wewe ufike kwanza ndo aende kwenye kazi zake. Maana akienda kurudi naye yeye huyo saa usiku sana. Karibu, karibu sana.
Asante sana bosi.
Amekuja mwingine hapa. Sasa tumefika watu wawili. Sijui huyu atakuwa na kazi kama ya kwangu au atapewa kazi nyingine. Hapana. Lakini huyu kijana amekuja kweli na bahati. Sawa, ngoja nione leo tuko tarehe zenye ni 25. Kijana ngoja nione kufika mwezi mmoja kifaulu tu. Ni saruti kwake mimi. Sitasahau. Mtu anaomba kazi siku moja napewa siku hiyo hiyo. Tena nauli. Mimi miaka 6 hapa nimekaa. Sijawahi kupewa hata 100 na bosi wangu kwamba tofauti nje ya mshahara wangu. Si watu wana bahati zao. Wana bahati zao kweli. Nimejua. Mara mwezi najua kukutana kwa mwaka, hii ndio bahati. Ni bahati hasa. Ai, akapewa kazi. Mimi niko hapa kiasi getini jua liwake mvua inyeshe. Siko wao wenyewe huko wawili. Sielewi mimi.
Sasa hizi
Ah, ni nzuri.
Umeamkaje?
Nzuri. Naona umejitahidi kuwahi leo.
Ah, bosi wangu kwenye kazi tena.
Yaani bora nichelewe pengine.
Ah.
Sasa bosi, mimi nilikuwa nimekuja
Ndio.
kwa sababu jana uliniambia nije leo unionyeshe kazi.
Oh. Sasa kuna Jafe ambaye anahusika atakupeleka. Andika namba yake hapo.
Hanitajie bosi wangu.
07
07 67 80 41 75.
67 80 41 75.
Inaweza kupatikana sasa hivi?
Utampigia baadaye kwa muda wako.
Ah, umesema alikuwa nani jina?
Jafet.
Ah, ngoja ni save Jafet. Bila shaka unaweza kunielekeza napo nani?
Utampigia atakuelekeza.
Hamna shida bosi wangu.
Ah, unaweza ukaondoka.
Sasa bosi,
Unaweza ukaondoka, yani kichwa sipo sawa.
ni kweli maana mpaka sasa hivi sina hata chochote kitu, hela ya jana yote imeisha.
Ndio. Tufanye kitu kimoja. Pita kwa mlinzi, mwambie akupe nauli.
Anipe nauli. Haya, nashukuru bosi wangu.
Haya poa. Ah, choka.
Ah, kamanda.
Kijana.
Upo mzee wa kazi?
Nipo hapa, nipo hapa.
Aise, sasa kijana, bila shaka huenda tukawa wote, maana mambo tayari yameshatiki.
Na. Kweli?
Yameshatiki.
Au uongo unadanganya mimi bwana.
Ii, mimi nikudanganye tena?
Eh?
Nidanganye nunue gari?
Ase.
Yaani kweli kabisa, yani
Hiyo we.
alafu nasikia.
Na.
Yaani ondoa hofu, sije kukunyang'anya kazi yako.
Sina wasiwasi ni oho tena mimi. Kusiko wala.
Maana unaweza kuwa na dukuduku kwamba hili jamaa mbona vipi?
Hapana. Hapana.
Sasa bosi wangu, mimi nimeongea na bosi akanielekeza mambo yote ya kazi. Sasa mwisho wa siku akaniambia ngoja nikupe namba, kuna mtu atakupeleka kazini.
Kwa hiyo umepewa namba?
Nimepewa namba afu ni mtu wenyewe simjui na sijui hata alipo.
Atakuwa ni kijana, atakuwa ni hebu simame kwanza. Simame kwanza. Hii kiti chenyewe. Jua lenyewe hapa limeshaniwakia ndugu yangu mwenzako, njaa yenyewe imeshafika, binti wa kazi chakula sijui hataki leo kunikumbuka. Tuache nayo. Kijana amekupa namba. Bosi amekupa namba kijana wewe. Umtafute kijana. Anayekupeleka shambani. Ni sawa.
Sasa kamanda, kuna maelekezo nimepewa na bosi.
Kuna?
Kuna maelekezo nimepewa na bosi nikwambie.
Kama ni chakula usiniambie mimi. Chakula mimi sina, nina miaka 6 sijui kulima. Kama ni chakula usiniambie mimi. Miaka 6 sijui kulima. Hehehe, sete balala chakula.
Sasa kamanda, shida sio hiyo. Shida ameniambia kwamba kuna ka balance uko nako, hii kanisaidie nakoelekea.
Mkanda wenyewe umeisha. Sawa. Shingapi amesema?
Amenisema unipe hata buku 5 na nitosha, nakoenda sio mbali.
5,000 yenyewe ninakaa kwenye jua hapa, ndege anapita. Sawa, 5,000 nakupa. Lakini hii hela mimi ndo ningekula. Zungumze menzi.
Sasa kamanda, mi naona ondoa wasiwasi, kwa sababu mi nikija hapa tutakuwa kama familia. Kwa masuala ya hela niachie tu mimi, nitakuwa takujali na wewe siku moja moja, sio mbaya.
Ah, sawa. Karibu.
Sasa kamanda, mi ngoja nimwahi huyo kijana nimtafute, afu zena nipeleke nikafanye kazi na mimi nipate chochote kitu nijikimu na maisha yangu.
Ushauri kijana, unaenda kufanya kazi. Kuwa na moyo wa kishujaa, moyo wa uvumilivu. Babu yako kuona alizeeka kule kijijini kama ulibarika kumuona. Sio kwamba alikuwa ni lele mama. Sio kwamba alikuwa ni lele mama. Mimi na wakiwa jua hapa ni mwaka wa 6.
Niko hapa. Kafanye kazi ndo mafanikio yako ya kesho. Sina mengi, kwa heri.
Asante kamanda.
Bosi leo amenishangaza. Mkanda wenyewe huu umeisha. Kiatu sina. Angali hata buti hakuna. Jua nalo kila siku mimi hapa linaniwakia, mvua ipo inaninyesha. Leo imefika bosi ana kijana namwambia nimpe hela. Mimi hela yangu. Hela yangu. Hela yangu imeenda kweli. Bosi asinisikie, asinisikie. Niko asinisikie. Nitamwambiaje? Haya.
Zabron, mbona jana hukuja babangu?
Naam. Aise, jana bwana, kipenzi changu, jana nilipata yani changamoto, ndio maana jana sikufanikisha kufika.
Ndio.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kutokufika jana, usije labda ukafikiria labda eti nimekususa. Najua we nimekuhangaikia sana, yani sana, na we kama jinsi ulivyokuwa unaniona nilikuwa nakuhangaikia, nakuja hapa mara kwa mara nakwambia shida zangu. Unajua yani kwambia kipenzi changu, sawa? Yani mimi nakupenda sana sana.
Au kwa sababu unajua nakupenda ndio maana unaamua kunikazia hivyo?
Yani sijaukazia, unasikia? Sijaukazia kipenzi. Sawa, sijaukazia, ila sasa kama nilivyokuambia jana nilikutana machangamoto mbalimbali. Si unajua sisi wanaume unaweza ukawa umenanilii ukaweka mambo sawa, afu kwa baadaye akaja akabadilika. Unaona?
Ndio.
Kwa yani usiwe na wasiwasi.
Sawa, samahani kidogo, kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe kama utojali.
Bila samani.
Mimi nilikuwa nahitaji kufungua kibiashara, nilikuwa nahitaji unisaidie nguvu yako kidogo kama utojali.
Oh, usiwaze. Biashara gani nataka kufungua kipenzi changu?
Biashara yoyote tu, imradi nifanyaje niwe na hiyo hela inahitajika.
Unajua kuna biashara aina nyingi. Sawa?
Ndio.
Kuna kuuza matunda, kuna mchicha, kuna hivi vinanili hivi vibanda umiza, si unajua? Kuna kuuza nguo. Labda ulipenda labda ufungue labda biashara gani labda ambayo iko moyoni ambayo unaiona unaweza ukaifanya.
Wewe kuhusu mimi biashara nitakwambia, lakini ila niwe kwanza nishapata nini, nishapata hela.
Oh, swala la hela usiwazi.
Ndio.
Ila sasa ila ungeniambia kwamba nikajua ni biashara gani ambayo unaenda kuifanya afu nikajua namna ya kufanya.
Basi sawa, nilikuwa nataka nianze kuuza samaki.
Samaki. Oh, nikuongezee shilingi ngapi?
Hapo sasa nilikuwa nataka nianze hata na 500,000. Kwa hiyo ni wewe.
500,000. Basi fanya hivi, unasikia? Hebu kwenye hiyo 500,000 nitakuongezea tena 500,000 nyingine. Una shilingi ngapi kwanza wewe?
Mimi hapa na 200,000.
Na 200,000. Basi tufanye hivi, inabidi nitafute angalau ifike milioni, maana huwezi kuanza mtaji mdogo hivyo. Unaweza ukapata hasara mbeleni. Kwa yani inabidi hapo kuna sehemu nadai kahela kangu. Kwa hiyo nataka nikafuatilie, nikishakafanikisha tu pa nasema oh, kipenzi changu Zawadi, ngoja nimpelekee. Najua nakupenda. Yani wewe yani kwa kweli. Unajua Zawadi, mimi sikuamini bana, kama sikuamini kama yani ingelikuwa hivi.
Si unajua mimi wewe nabadilika.
Eti I say, yani nashukuru sana.
Haya, usijali.
Yani mpaka najisikia kunenepa. Yani ninavyokuwa na wewe.
Pamoja.
Alafu siku moja nataka nije nikutoe hapa. Nataka tuje twende Mwanza.
Ndio.
Ulisha kufika Mwanza?
Ndio.
Ulisha kufika sehemu gani? Ulisha kufika sehemu gani?
Eh bwana we.
Sehemu ya kipenzi changu bana, sehemu gani bana umesha basi kufika?
Kufika sehemu nyingi.
Mimi kuna sema nataka nikupeleka bado hujawahi kufika bana, kipenzi bana. Nasikia kuna chimbo nimelipata. Sawa? Yaani pale ukifika sawa? Yaani pale utaenjoy. Kwanza nitakupeleka sehemu. Yani wewe mpaka mwenyewe utasema sasa hivi nilichelewa wapi? Unaona? Utasema hivi nilichelewa wapi? Kumbe yani huyu ningekuwa nimeshamkabidhi kumbe moyo wangu, kumbe mahitaji yangu yangekuwa yameshaisha.
Ndio.
Sawa. Kwenye hilo swala la hela kama nilivyokuambia, wewe usihangaike. Hiyo 200,000 fanyia matumizi yako, sawa? Nakuletea milioni.
Sawa.
Leo juma ngapi?
Leo Jumapili.
Jumapili. Oh, Jumatatu sasa, ambayo ni kesho.
Kwani Kweli?
Una wasiwasi gani? Huniamini.
Wasiwasi ni kwamba wewe unadai hela sehemu, kwamba leo ndo atakuwa ashakupa hiyo hela.
Oh, ameniambia yani leo jioni. Leo jioni. Sawa.
Basi sawa.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.